Uhaligani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, pia nikukaribisha katika habari zetu za siku ya leo. Hasa hizi ni habari za Injili. Mimi naitwa David King, International Journalist. Karibu sana. Mmoja wa manabii na maaskofu katika mkoa wa Mwanza amefanya kikao chao cha kwanza katika mwaka huu, ambapo kikao hicho kina lengo la kudumisha umoja huo pamoja na kusaidiana mambo kadha wa kadha katika hali ya kihuduma zaidi. Kikao hicho kimefanyika katika kanisa la Divine Network International Ministry iliyopo kata ya Buhongwa. Pamoja na mambo mengine, kikao hicho kimeamua kuchagua viongozi wa wilaya mbalimbali, wilaya ya Nyamagana na ile wilaya ya Ilemela. Kwa upande wa Ilemela amechaguliwa Askofu Samuel Dominic wa huduma ya Rehema Ministry Church. Vile vile upande wa Nyamagana amechaguliwa Nabii Morris Ernesti wa kanisa la Divine Network Ministry International. Akiongea mara baada ya umoja huo, mwenyekiti wa umoja huo mkoa wa Mwanza Askofu Festo Benjamin ameongea hivi.
Pongeza sana rais wetu wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania Joshua, kama alivyosema, kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuongoza mitume wote katika nchi ya Tanzania, kwani amekuwa msaada mkubwa pamoja na viongozi wote wanaoshirikiana naye. Tunampongeza sana. Lakini pia tunapongeza uongozi wa Umoja wa Mitume Tanzania kwa kutukumbuka Mwanza, kutupatia mwenyekiti wa umoja wa vijana kitaifa katika mkoa wetu wa Mwanza. Hii imetutia moyo kwamba Mwanza imekumbukwa na Mwanza imependelewa sana, na tunashukuru sana uongozi wote kwa kutupatia zawadi hiyo nzuri. Lakini pia tunashukuru Mungu kwa ajili ya kikao chetu cha leo ambacho mitume na manabii katika mji wa Mwanza na wachungaji na wainjilisti na walimu tumekuwa pamoja mahali hapa kwa ajili ya kikao, na kimekuwa kikao kizuri chenye baraka sana. Tunaamini kwa sababu ya maombi ya viongozi wetu ambao wametuombea mara nyingi kwa ajili ya mji wetu wa Mwanza na kutupatia viongozi kama alivyosema msemaji, na tumepata viongozi waadilifu, waaminifu tunaowategemea katika kazi hii. Tunaamini kwa kazi hii nzuri katika mji wa Mwanza, Mwanza imebadilika. Lakini pia maneno yangu ya mwisho ni kupongeza uongozi wa CPCT kwa kupata viongozi wapya katika nchi yetu ya Tanzania. Mtumishi wa Mungu Mtoka Mbali ni kiongozi shujaa ambaye pia amekuwa kiongozi wa muda mrefu katika nchi hii. Tunaamini atasimamia wengine vizuri katika kufanya mwili wa Kristo ujengwe. Sisi kama mitume na manabii tunaamini umoja wa mwili wa Kristo, na sisi ni wamoja katika familia moja. Tunaunga mkono kabisa mapendekezo yao na uchaguzi wao, na Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana.
Mara nyingi askofu, tunaona umoja nyingi zinaanzishwa katika mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kusongesha huduma mbele, lakini umoja hizo zinakuwa hazidumu hivi. Pengine nyie mmejiandaa vipi kwa sheria kwamba umoja huu unasonga mbele zaidi?
Kila kitu kilichoanza na Mungu hakivunjiki. Kwa historia hakuna chochote ambacho Mungu alianzisha kilipotea. Dunia hii kama ingekuwa inaharibiwa ingeharibika sana, kwa sababu wanadamu wameishambulia, lakini ipo kwa sababu imedumu na Mungu ameianzisha. Sisi ngome yetu kubwa na kujivuna kwetu kote ni kwamba Mungu yuko upande wetu. Na cha pili ni kwamba tuna viongozi imara katika nchi na katika mikoa. Kwa hiyo hatusemi kwamba wale wengine walishindwa, lakini yawezekana Mungu aliwapa nafasi waishie hapo. Na sasa kutokea hapa Mungu ameinua wengine kuendelea mbele. Kwa tunaamini tutaendelea kushinda na tutashinda zaidi.
Askofu, vile vile kuna umoja nyingi hapa Mwanza, kuna makundi ambayo tayari yameanzishwa kwa ajili ya kusongesha huduma ya Mungu, na nyie mmekuja na umoja wa mitume na manabii katika mkoa wa Mwanza. Mnajipanga vipi kwa sheria kwamba mnaweka ushirikiano na makundi haya ama na umoja hizi ambazo tayari zimekwisha anzishwa katika mkoa wa Mwanza na zipo mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa tunaendelea kushirikiana nao kwa mambo mengi, na wanapotuhitaji tunakuwa pamoja na wao. Na kundi hili si kundi tofauti ambalo labda liko kinyume na makundi mengine. Ni moja tu ya mgawanyo wa kimajukumu ndani ya mwili wa Kristo. Kwa sisi ni sehemu tu ya kundi katika mwili wa Kristo ambao tunaweza kufanya kazi na watu wengine wote. Kwa hiyo kila atakayetuona atuhesabu hivi, sisi ni mwenzao, sisi ni wamoja katika Kristo.
Wapo watu wale ambao wanapenda kujiunga na umoja huu, pengine njia ziko vipi ama ni kitu gani kifanyike kwa sheria kwamba wajiunge na umoja huu, askofu?
Tunawakaribisha watu wote mahali popote walipo bila kujali madhehebu, Bila kujali huduma zao. Sisi tunawakaribisha watu wote katika huduma tano. Mahali popote ambapo mtu yupo, naomba aelewe kwamba hili kundi ni kundi salama, ni mahali salama, mahali pa kujiunga, na atapata malezi mazuri ya kiroho na atapata pia ushirikiano mkubwa zaidi katika mambo yake mengi ya huduma.